Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Subiri.
Unajua nini dadangu? Kiukweli mimi sio tabia yangu, ila nilibanwa tu ghafla tumbo, alafu nyumbani pia mbali, kwa hiyo nikaona sio mbaya nije nijistiri hapa, lakini kiukweli sio tabia yangu.
Usijali, kawaida tu. Kampe rafiki yako.
Rafiki yangu? Rafiki yangu gani?
Anayekusubiri.
Ni sawa. Kumbe mnafahamiana. Basi haina shida, imefika. Kaka we mbaya sana we. Yaani mimi nilijua kwenye safari yetu tuko watu wawili, kumbe tuko watu watatu nao semi. Ndio nini sasa mwanangu?
Oa mzee, mbona ueleweki? Unajua mimi sielewi unazungumzia nini na sijui maana yako ni nini. Yaani kwanza umechelewa, lakini bado unakuja na lawama kibao. Unakuwa na mambo mengi kama mtoto wa kike. Hebu tuondoke bwana. Ah.
Wewe usichokijua ni kipi? Wewe umenifanyia makusudi, sasa umepata faida gani rafiki yangu? Mimi naenda kule mwanangu nafanya mambo yangu, alafu anatokea mtu anakuja pale asalamu alaikum. Ndio nini sasa mwanangu?
Ah. Yaani mwanangu toka umenyoa nywele na akili zimeondoka. Oya, kubwa unakuwa mwehu. Hivi unachokiongea unajisikiliza kweli? Wewe mtu katokea wapi? Tumekuja mtu hizi mbili. Hebu acha wazimu wewe.
Ujue umenikwaza. Yaani hili umenikwaza sana.
Sema baridi, shika barua yako.
Oya. Hivi uko serious kabisa mzee? Yeye unamaanisha kabisa?
Oya. Ujue mimi tayari hapa ushanizingua. Sijui umeelewa. Shika barua yako. Yule demu, yani mimi nashangaa ni kitu nachoshangaa mimi. Kama yeye anajua wewe uwepo wako, kwa nini asikufuate yeye mwenyewe? Anasubiria mimi naenda sehemu kama zetu na tia aibu ndo nini? Shika barua yako, yule demu kaniambia nikuletee barua yako, shika.
Mwanangu, huu moshi sio mzuri hata kidogo mzee. Haya, sawa, mimi ni ya kwangu. Nimekubali, umepewa na dada alete. Ifungue, kuna nini huko? Hata kuna milioni.
Sasa mimi si nimeambiwa nikuletee wewe, nitafunguaje mimi?
Na mimi uliambiwa uniletee. Ndiye nayekwambia ufungue. Oya. Wewe mwanangu, ujue nimekuambia kabisa una data ujue. Yaani wewe una data unakuwa chizi mzee. Yaani aki unaenda kuvua nguo tembea uchi. Yaani oya, kumbe chizi.
Oya. Mimi najielewa mwanangu, mimi sio chizi. Sasa kama wewe hutaki kuniamini, basi toa mguu wako hapo na mguu wangu twende kwa demu wako.
Tena mimi niende. Yaani kuleta bahasha tupu ambayo haina kitu haitoshi. Eh. Oya. Nyole mali mzee. Hebu tufanye tuondoke, tunachelewa. Tunaenda mbali ujue.
Wewe mimi si uniamini, sawa najua tunachelewa. Ila sasa uniamini. Twende mwenyewe kwa demu wako ukamuone.
Haya. Tuondoke.
Twende.
Barua chini imeandikwa kwa machozi, mistari ya siri imechorwa moyoni. Misukosuko ya dunia imenipa majeraha, lakini jina lako ndilo dawa nafsi yangu.
Sasa nilikwambia wewe ni chizi, huamini. Nadhani sasa hivi unaamini kama wewe ni mwenda wazimu.
Oya. Mwanangu, mimi na akili zangu timamu. Sio chizi mimi, unajua. Hiyo kauli yako ya kuniita mimi chizi ifute. Alafu kingine, huyu demu alisimama hapa, sijui umenielewa. Na angalia hata mazingira yangu yale pale, mimi niko nafanya haja pale.
Acha uchizi ujue. Mimi nakopesha macho yangu muda wote kule. Au ilikuwa plani yako? Mimi nije kuangalia kinyesi chako kile. Maana kila nikopesha macho yangu umekazania tu. Mazingira mazingira. Isije ndo sababu ya kufanya ulete kwa mimi niangalie mavi yako.
Hivi ndugu yangu, wewe kwa nini hutaki kuniamini? Mimi nakwambia ukweli. Sijui umenielewa. Yule demu alisimama hapa.
Yuko wapi? Yuko wapi sasa? Wewe mwanangu, sigara zinakuharibu, zokali achana nazo. Haki ya Mungu wewe utavua nguo.
Sawa. Lakini hiyo kauli yako kuniita mimi chizi, ndugu yangu, mimi siitaki, ife. Mimi na akili zangu timamu najielewa. Ila kauli yako kuwa kuniita mimi chizi acha, na ile yenyewe halina maana yoyote. Sitaki uniite chizi. Tondoke.
Sasa unaelekea wapi?
Tondoke bwana.
Sasa njia iko huko. Wewe unarudi ulipotoka.
Halo?
Kwa nini hukuipokea barua yangu?
Mbona sikuelewi? Na wewe ni nani?
Na mkaona haitoshi, mkaamua kuichana.
Kwa Halo? Halo? Halo kaka. Hebu nisikize nikwambie kitu. Nini?
Barua chini imeandikwa kwa machozi, mistari ya siri imechorwa moyoni. Misukosuko ya dunia imenipa majeraha, lakini jina lako ndilo dawa.